Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Tokea area code ya 255 na maanisha kipande fulani hivi cha Bongo Tanzania, lakini tuna represent mpaka kule area code za 254 au 254 maeneo fulani hivi ya Kenya, lakini tupo pia everywhere. Tunaitwaga News TV, ndo wale ambao tunazidi kukupa zile habari zote konki ambazo pia haupaswi kuzikosa popote bana. Mimi nikasema sio kwamba uongozi fulani hivi amazing sana, uongozi wa dokta vile vile pia ni mkuu kabisa wa nchi, rais wa kwetu pia amiri jeshi mkuu wa nchi hapa, namaanisha Magufuli. Ni kiongozi wetu ambaye ameweza kuitengenezea sura mpya kabisa nchi hii hapa hivyo Tanzania, ukizingatia tu kwamba uongozi wake jinsi ambavyo wanavyozidi pia kwenda katika namna moja ama nyingine. Lakini kubwa zaidi mimi nikasema tu kwamba nampa big up nyingi sana Mheshimiwa President kwa sababu tu ya kuweza kuangalia kila sekta na vile vile kuweza kuwaboreshea kama watu hivi wanaweza pia kufanya mambo yao mjini na kama vitu vinaweza kwenda hivi katika ile sequence ambayo pia tulitamani muda mrefu pia iweze kuwepo. Tumeweza kuona kwamba not only katika masuala ya watu wanaofanya vitu vyao binafsi, lakini pia vile vile katika tasnia nzima ya burudani na michezo pia kama ameweza kutunyoshea sana hivi, ukizingatia Taifa Stars kama jinsi ambavyo inavyozidi kupewa support, tunamwona mzee anaweza katimba uwanjani pale kwa ajili ya kuweza kucheck game, lakini pia amekuwa na michango mingi sana katika timu yetu Taifa Star. Lakini pia zaidi ya yote mzee amekuwa pia akitoa mchango mkubwa sana kwa watu ambao pia wanaofanya comedy, lakini vile vile pia maigizo. Yaani kama wewe kuna kitu unakifanya na mwisho wa siku kama kinakuingizia pesa katika njia halali, mzee amekuwa ni mtu fulani hivyo kuweza kuboresha sana. Ukizingatia tu kwamba hata wafanyabiashara wadogo wadogo tu wale ambao waliokuwa wananyanyasika, amini wa machinga, wameweza pia kupatiwa vitambulisho, wafanye biashara mahali popote. Kwa hiyo jamaa bana, sasa hivi anapenya sehemu yote kuweza kupiga kazi. Yote tisa bana, lakini 10 ndo kwa hichi ambacho pia kimeweza kuhappen in one way or another. E bwana, president wetu bana, mheshimiwa sana Dr. John Joseph Pombe Magufuli kama ameweza kupewa shout nyingi sana na mwanakomedi mmoja ambaye anaitwa Mr Beneficial. Mr Beneficial tunamjua wengi sana kwa sababu ya komedi zake ambazo pia anazofanya. Tumeweza kumwona Mr Beneficial akiwa kama anavaa husika fulani hivi kama Mmasai, lakini mwisho wa siku akawa anavaa husika fulani hivi kama Mpare. Alikuwa anajitafutia character yeye kuweza kumsimamisha katika game. Alipoweza kujaribu kutengeneza ile character ya yeye kuigiza kama mtu fulani wa Arusha, yule Mwarusha kama ikambeba hivi, na mwisho wa siku tunaona tradition za Kiarusha kama anazidi kuzitangaza all around the world, kwa sababu mwisho wa siku basi tunamuona kwamba kuna sehemu anavaa kama Mwarusha, nguo fulani hivi kubwa kubwa, yani katika masuala pia ya kuongea kama Mwarusha, zile behavior kama za Kiarusha. Though mwisho wa siku pia inatangaza, kwa sababu hata kama unavyokuwa katika nchi za wenzetu kule mbali, mtu anavyoona zile mambo zinavyoendelea, alafu mwisho wa siku anaambiwa kwamba utamaduni kama huu unapatikana Tanzania sehemu fulani hivi inaitwa Arusha. Na kama wanavyopaitaga wenyewe kule panaitwaga United States of Arusha USA, si ndivyo? Na kule vile vile wakwambia kwamba hauruhusiwi kwenda kule bila kuwa na visa. Mambo kama ni yote hivi, kwa sababu zote wameamua kubrandi sehemu yao, kubrandi mkoa wao, na mwisho wa siku ndo kama hivyo, yani mambo yanazidi kuwa mazuri na mambo kama yanazidi kudamsh sana. So bwana Mr Beneficial alipewa nafasi ya kuweza kumwambia Rais Dr. John Pombe Magufuli chochote ambacho yeye ana feel, na vile vile aweze kutoa shukrani zake za wale watu ambao pia wanaweza pia kumfanya yeye akafika hapo sehemu alipo right now. Akasema ya kwamba kama kawaida yake tunamjua yeye ni mtu fulani ambaye anaongea vitu vya serious, lakini anatumiaga sana comedy mara nyingi katika hata kuongea zile story ambazo ni za kawaida. Akasema kwamba mtu wa kwanza kabisa ni Mungu. Akasema Mungu ametisha kinyama. Yaani kwa wale ambao mtakuwa mjaelewa kidogo hii register aliweza kuitumia mtu anaposema kama Mungu ametisha kinyama, yani kwamba Mungu amefanya vitu vikubwa sana, yani amefanya vitu vya utukufu kwa katika career yake nzima ambayo pia anaifanya. Lakini mwisho siku akasema mtu wa pili ambaye anampa big shout out sana ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Akasema kwamba pia naye Magufuli ametisha pia kinyama. Kwa hiyo tunaona kwamba ameweza kuongea vitu fulani viwili, lakini mwisho wa siku kama vile anasifia kwamba Dr. John Pombe Magufuli ametisha kinyama na serikali yake nzima. Eh bwana, mimi nikasema tu ya kwamba hichi ambacho ameweza kusema, ukiona kila kona kama watu wanazidi kudondosha sifa, basi jua ya kwamba unachokifanya ni kitu fulani hivi kikubwa. Kuna watu ambao hawana macho ya karibu kuweza kuona kwamba uongozi huu ambao umekuja unafanya vitu vikubwa, lakini inawezekana basi usione sasa hivi, lakini kipindi ambacho atakuwa hayupo tena katika madaraka ndo utakumbuka ya kwamba kweli mzee alifanya vitu vingi sana vikubwa, lakini pia vizuri. Ndo kitu ambacho. Lakini sasa mwisho wa siku sasa, hata kwa wale ambao wanajaribu kufanya vitu vingi pia, ili pia ni jambo fulani kubwa sana pia la kuweza kuigwa, kwa sababu mbali na kuweza kumwambia rais ametisha kinyama, lakini Tanzania sasa hivi imekuwa ni nchi fulani ambayo inayompa kijana mawazo na upana mkubwa sana wa kufanya vitu kwa undani, kwa sababu tunamwona anaigiza same time anajifanya kama vile ni John Ndugai yule ambaye ni spika wa bunge la Tanzania, alafu kama anaendesha bunge kama kiarusha arusha hivi, unajua zile labda anaweza kawaiga wabunge wengine pale ndani. Yaani katika namna moja nyingine anatumia komedi yake vizuri katika kuweka katika hali fulani ya kiutani utani sana, lakini mwisho wa siku kumbe kuna kaujumbe anakuwa anatupa. Mimi nikasema ya kwamba iko poa sana na vile vile pia inaburudisha katika namna moja ama nyingine watu kuweza kufanya hilo. Yeye ameweza kufanya hivyo, lakini pia tunamjua mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la JK Comedian. Yule jamaa anakuja pia na wazo lake vile vile, akavaa character ya waheshimiwa, na vile vile katika mikutano mingi ambayo anakuwa waheshimiwa utamwona na yeye pia anatangulia hivi, alafu anaweza akajifanya kama Magufuli hivi, na mwisho wa siku akatoa speech zake pale, akajifanya kama Kikwete, akatoa speech zake. Mara nyingine pia anajifanya kama ana Makinda, anatoa speech zake nini, lakini mwisho wa siku ni katika kutengeneza tu kesho na kesho kutwa yake ili iweze pia kukaa poa. Mimi nikasema kwamba naye vile vile ametisha pia kinyama, si ndivyo? Kama jinsi ambavyo wanavyosemaga watu wa Arusha. Bwana, fanya kile ambacho unahisi ya kwamba kitakufikisha sehemu in one way or another, na vile vile usisite kufanya kwa sababu unahisi kwamba kila mmoja akashafanya. Iwe ya kwamba wewe labda ni modeling, iwe kwamba wewe ni mrembo, au wewe ni mfanyabiashara, wewe ni nini, wewe kazi hapo hapo, alafu mwisho wa siku utaona mambo kama yanazidi kufunguka hivi. Kanso na mengi sana bwana. My name is African Ruben. You can call me Kenny the Conscious Beer, the king of social media, si ndivyo? Kanso na mengi sana hivi. Sema sio kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around sasa uendelea kujienjoy bana, au sio? Kama nisiona mengi sana, I'm saying out here, bye.